Ngoja. Kisheria pisi inaanza ndani, alafu dume inafuata kwa nyuma taratibu.
Tunakushukuru Mungu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina.
Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Wewe Msondo, umepigaje hapo? Tumetoka mbali sana, tumemfuata na Mwanji. Wewe Msondo, umepigaje hapo?
Baba mlevi, hakuna malezi, ametupa Mungu, amebadilika, ni devil, ni devil.
Au macho yangu au ninachokiona kiko sawa sawia? Wewe Msondo, hii ni hatari mke wangu. Mimi ndio maana wakati ninakuoa nilitumia sana akili. Niliwaza kabla yote, nikatumia kwanza ubongo ukachekecha, ukagundua wewe, this is my wife material. I'm good good. Ninachokupendea wife material, kwanza huna mbambamba, wivu kwako ni mwiko. Ukakaa ukafikiria ukaona sio kweli. No, mume wako kila siku ile ugali maharage, ukaenda ukanichagulia mboga safi iliyonona ambayo haihitaji kuungwa mafuta wala kuwekwa nazi, yenyewe yenyewe inajitosheleza. Sasa mke wangu, sikiliza, hii mboga ulioniletea piskali ya kwenda haina mbambamba tena, nikikufananisha na wewe naona hamjapishana hata kidogo, hata kidogo. Na ndio maana ukaenda ukasota ukasema hii inamfaa mume wangu barabara. Sasa niambie ingie ndani, twende tukapige nyuani, pige juani.
Zakayo,
Naam mkuu.
nashukuru sana kwani mzigo wako unaweza kuupata.
Kile nilichokifanya ni sehemu ndogo ya shukrani zangu kwako, maana umenitoa mbali sana. Tangu nimejiunga kwenye chama chako nimekuwa mtu wa tofauti sana. Mitaani ninaheshimika, ninapendwa, lakini pia thamani yangu imeongezeka, imekuwa kubwa zaidi. Ni tofauti na mwanzo nilipojifanya mlokole wa kweli. Nimehangaika zaidi ya miaka 5, sikuwahi kupata kitu chochote kile. Ninachohitaji kwako uniongezee nguvu zaidi ili niendelee kuwa maarufu. Nitafanya chochote kile utakachoniagiza.
Mume wangu Zigo na mtoto wangu Sodo, nimewaita hapa ili leo tufanye maombi katika familia yetu. Katika ulimwengu wa kiroho, Roho Mtakatifu ananiongoza hapa nyumbani. Kuna nguvu za giza. Haya basi, tufanye maombi kwa pamoja. Unaonaje mume wangu?
Nimefurahi sana kusikia hivyo mke wangu, kwa maana ni muda mrefu kweli hatujafanya maombi ya pamoja. Ni jambo jema na lina baraka pia.
Yaani mama, leo umefikiria kitu kikubwa sana ili tuweze kufanya maombi kwa pamoja. Maana hata mimi nilimisi kufanya maombi tukiwa kama hivi familia.
Mimi nakufuata mdogo mdogo, naenda kuchinja. Alafu mke wangu sikiliza, wewe baki hapa nje. Ninaomba jambo hili usiwaambie majirani. Hapa kuna majirani wanafiki wanafiki, wambea wambea. Wakati mimi naendelea kubegenyua begenyua, wewe sikilizia miuno, sikilizia milio kama bunduki, kama risasi ni bu bu. Na ndio maana kuna mwanamuziki mmoja alikaa akaumiza akili yake, akaenda studio akatengeneza ngoma kali. Mwanamuziki huyu nani huyu nani? Nani huyu? Harmonize. Akaimba akasema, wanangu pisi hizo pisi hizo, nikiziona moyo unadunda tena, pisi hizo pisi hizo, nikiziona moyo unadunda tena. Taratibu, angalia usijikwae, taratibu fika mpaka chumbani kwa raha zako. Ukiingia mkono wa kushoto ngwe, yambie ingie tukapekenyuane pekenyuane, twende tukachezeane chezeane, tukapeane peane miuno miuno ya uzazi. Yambie ambie simama ende. Ngoja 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 ngoja. Kisheria pisi inaanza ndani, alafu dume inafuata kwa nyuma taratibu. Ngoja mwambie ingie. Ngoja ngoja ngoja. Wife ngoja. Mwambie tangulie ndani, nende twende ndani nikabebe niwe nibebe niwe. Twende tukaweka weka. Mkangu sasa mimi natanguliaje bila pisi? Natanguliaje bila pisi kuingia ndani? Mambo ya zamani ya mwanaume kutangulia ndani, anatangulia mwanamke.
Ondoa shaka. Kama utakuwa tayari kufata masharti yangu, amini utafaidi vitu vingi sana na utakuwa mkubwa pande zote za dunia. Ila tu nikwambie, mimi nina roho mbaya sana. Sina moyo wa huruma hata kidogo kwa mtu yoyote atakayeonekana ni msaliti kwangu. Hivyo kuwa makini.
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, not a devil and God, a devil and God, devil and God, devil and God.
Pole sana mtumishi wa Mungu. Hakika kwa hali hii una changamoto kubwa sana na una mtihani mzito mno, lakini usivunjike moyo. Ukisoma neno la Mungu Mathayo sura ya 5 mstari wa 4, neno linasema kwamba heri wenye huzuni, maana watafarijika. Kwa hiyo nakuomba mtumishi wa Mungu, usivunjike moyo. Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ngoja nielekee ibadani. Tuonane Jumapili kanisani.
Are you coming for pretty man? Yeah. Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, Inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea.
Kwani mke wangu naenda wapi? Ila samahani kwa hiyo. Lakini pia nilikuwa na mazungumzo na wewe. Naomba tafadhali unisikilize.
Haya, nakusikiliza, maana sina hata muda wa kukaa na wewe.
Sawa. Nashukuru sana mke wangu mzuri Wendy. Lakini pia niseme asante sana kwa kunipa muda wako mzuri wa kuweza kunisikiliza. Lengo na mazumuni yangu ya kuweza kukusimamisha hapa ni kukutaka tuongee. Na jambo la kwanza kabisa ningependa utambue mke wangu, ni mwanamke ninayekupenda sana, kipenzi cha moyo wangu. Lakini pia jambo la pili, ninakuomba mke wangu, tafadhali badilika.
Hongera sana mwanangu Sodo. Hakika umepata jitu la kazi. Maana ameweza kuipasua pasua hii heka peke yake.
Ndiyo baba, hili linaonekana lina nguvu, halafu hata sio libishi.
Hakika usimwache huyu, na umfanye kuwa sehemu ya maisha yako. Ni jitu ambalo litakulimia siku zote za maisha yako, maana kama limeweza kutapua tapua hii heka nzima, naamini litakuwa linafanya kazi sawa sawa. Na katika kazi yetu ya kukata miti na magogo, naamini liko vizuri sawa sawa.
Baba, kuanzia leo hili litakuwa ni limsukule langu. Nitalilimisha, litanichotea maji, kila kazi ambayo najisikia kulifanyisha litafanya. Kiukweli baba, nashukuru sana kuniunganisha katika hiki chama cha wachawi, maana kinanipa raha sana siku hizi. Nimekuwa sipati shida, maana wasaidizi wanakuwepo. Alafu baba, kama utani, nilifika nikaangalia, kalichagua lenyewe. Ona, linapiga kazi.
Sasa inabidi uliruhusu likapumzike, maana nahisi litakuwa limechoka sana.
Sawa.
Jaribu kurudi kama mwanzo ulivyokuwa. Unajua mke wangu, umeshapoteza kabisa maadili ya kuitwa mke bora, wala kuitwa mke wa mtu. Na siku hizi hunisikilizi, huniheshimu kama mmeo. Tazama jinsi ulivyovaa mke wangu kweli. Mke wa mtu ni wa kuvaa hivyo kweli? Sawa. Tukiachana na yote mke wangu, nakuomba Rudi kama mwanzo. Mbona mwanzo tulikuwa vizuri, tuliishi vizuri kwa upendo na amani. Yaani kuna wakati ninafikiria ni pepo gani kakukuta mke wangu. Umekuwa ni mtu wa ajabu mpaka majirani wananicheka siku hizi. Na tukiachana na yote, lakini pia siku hizi hata haki yangu ya ndoa hunipi ndani. Na si kana kwamba siumii mwenzio, naumia. Ile sema ndio hivyo, kwa sababu ninakupenda inabidi nijikaze tu.
Hivi unaongea au unatapika wewe? Ndio maana huwa nakwambia makaniki, wewe akilini mwako humo kuna mahali hapako sawa. Na ninachokiona hapa, umechoka kuishi humu ndani kwangu. Ninachokitaka toka nyumbani kwangu. Nimechoka kuishi na mwanaume suruali. Yaani kazi yako ni kula, kulala, kula, kulala. Na kama unataka kuheshimika, basi simama kama mwanaume sasa. Utimize majukumu yako. Hivi unajua ni wanaume wangapi huko nje wanaotamani kuwa na mimi? Wanashindwa kuja tu kwa sababu naishi na mzigo humu ndani kwangu. Nimechoka sasa. Wapishe wanaume wanaojitambua waje kula huu mzigo kwa raha zao. Halo. Nakuja mpenzi. Mwanaume wa maisha yangu unayenijulia. Sasa wewe mwanaume suruali, mimi naondoka. Nikirudi nisikukute hapa kwangu.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso. Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Mangara, vipi ulipotoka asubuhi hii? Na mbona umechafuka sana kiasi hiki?
Mimi uchafu? Naona siku hizi umeanza kulewa pombe ndugu yangu.
Yaani unasema mimi nimelewa wakati nakuona umechafuka mwili mzima. Tena kichwani ndo usiseme. Usoni ndo umekuwa kama nyani.
Mimi nimekuwa kama nyani?